Alfajiri ya leo tuliweza kupata habari kuna wasanii ambao wameweza kupata ajali maeneo ya Chalinze akiwa Belle 9, Bonge la Nyau pamoja na Lulu Diva. Lakini pia tuliona sio kesi kuwatafuta ili kuweza kuzungumzia ukweli na undani wa jambo hili. Kati ya wasanii wote hao ambao wameweza kupata ajali, Bonge la Nyau tuliweza kumpata kwa njia ya simu na aliweza kuzungumzia tukio nzima na jinsi ambavyo ilikuwa. Bonge la Nyau huyu hapa.
Okay, ni kweli imetokea, tulikuwa tunatokea Iringa, tulienda kwa ajili ya shughuli za kampeni za Chama cha Mapinduzi jimbo la Kilolo. Kwa hiyo usiku wa jana ndo tuliplani kwamba tuanze safari ya kurudi Dar es Salaam na tukafanikiwa, lakini wakati tuko njiani tunakaribia kufika Dar es Salaam maeneo ya Chalinze, dereva alikwepa lori ambalo lilikaa kwenye njia yetu. Kwa hiyo kwenye kulikwepa akabidi aitoe gari barabarani mradi isigongane na ile lori uso kwa uso, akaingiza kwenye korongo. Kwa hiyo ikabimbilika kama mara tatu, ikaenda ikapiga kwenye mti. Lakini nashukuru Mungu watu wameumia, lakini hakuna labda matatizo yale makubwa sana, lakini watu wamepasuka pasuka tu na maumivu na maumivu sana kwenye kichwa na naye amepasuka, yani hivyo. Mimi mwenyewe nimechanika mkononi, nimepasuka usoni, lakini tumetoka salama. Kilichotokea kwamba baada ya ile ajali kutokea, kuna lori ambalo lilikuwa nyuma yetu liliona ile movement, kwa sababu yale malori yalikimbia. Kwa hiyo lilipofika pale lori wakashuka, tukamtoa Bele, tukamtoa na Lulu Diva ambao kwa muda huo ndio alikuwa na hali mbaya zaidi, wakapakizwa kwenye ile lori wakakimbizwa hospitalini. Kwa hiyo mimi nikabaki hapa eneo la tukio ambao Ubena kwa ajili ya kulinda gari, kulinda mizigo na vitu vingine, kwa sababu ndo tunasubiri traffic aje. Mpaka sasa hivi bado hajafika traffic.
Hali sasa hivi zipoje sasa, hali zenu sasa hivi zipoje?
Hali nzuri, Belle 9 aliozidiwa sasa hivi ana afadhali, anaongea, lakini Lulu Diva ndo kidogo tu ajisikie vizuri
Okay. Basi poa Bonge la Nyau.
sasa. Shukrani.
Poa poa. Kwa story na update mbalimbali endelea kufuatilia UhondoTV ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo tunakusogezea. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.